Mtita TV, Jena Mtita TV, Jena Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Yanga watani wa Simba pale wamemsajili Kennedy Musonda, Mudathiri Yahya na huyu wa mwisho Mamadou Doumbia. Vipi unalionaje ingizo la Mwananchi, kwa sababu Mwananchi yupo CAF Federation kule na yeye anachanga karata yake?
Kenneth, for nilivyomuona kwenye ile game ya juzi dhidi ya EF, a few minutes, nadhani 20 to 30 minutes, alikuwa anafanya good pressure, anaweza kufanya pressing, lakini ana pace speed ya kutoka kufanya movement, lakini namna ambavyo ana receive mpira, namna ambavyo anafanya releasing, ni mchezaji ambaye tunasubiri tu afunge goli la kwanza kwenye game ya kesho. Kama atapata nafasi, namuona anaweza kufunga bao. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri, magoli 11 kutokea Zambia. Kama atakuja na hiyo quality, basi ni mchezaji ambaye anaweza kuwasaidia Yanga kwenye eneo la ushambuliaji. Unajua Yanga walikuwa baada ya labda akiumia Mayele, swali Nabi anashindwa kulala, nani anaenda kuwa mbadala wa Mayele? Clement kumpa mzigo mkubwa ni kama vile tunamuonea kijana miaka 21, miaka 19, kumpa mzigo mkubwa hivyo kuibeba timu kubwa kama Yanga kwa Afrika bado hajafikia hiyo stage. Kwa hiyo ilikuwa lazima Yanga waende kwenye dirisha la usajili kumsajili mchezaji ambaye aidha anafanana quality na Mayele au anazidiwa kidogo au anamzidi Mayele. Kwa Kenneth anaona muona kwenye hiyo quality pia.
Kutokana na maingizo haya ya Yanga, je, bado unaliona pengo la Feisal Salum?
Hilo swali yani umeliweka kwa Kiswahili. Wenyewe Kizungu wanasema no problem, no Feisal, no problem. Of course ukiangalia timu ilivyocheza last game walikuwa wana miss Aziz Ki. Ukimtoa Feisal, mtu mwingine ambaye anacheza vizuri kwenye eneo la namba 10 ni Aziz Ki. Ile game iliyopita of course tulikuwa tunaona pengo la Feisal pamoja na Aziz Ki kwa sababu wote hawakuwepo. Lakini mechi ambazo Feisal hakuwepo, Aziz Ki alikuwepo, timu ilideliver na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo for me mpaka sasa bado sioni pengo la Feisal sana.
Unakionaje kikosi cha Azam na kesho wanaenda kucheza na klabu Singida Big Stars? Tuwazungumzie kidogo Azam ambao kwa sasa bado hawana kocha rasmi.
Azam wenyewe wanasema wanapigania nafasi za juu ila sio ubingwa. Walishajiondoa kwenye ubingwa.
Kwa nini? Na wamesajili, tumeona usajili wao ulikuwa wa nguvu safari hii, na wamesajili wachezaji wakubwa kina Isa Ndala, kina Malick Ndoye, kina James Akamiko, Kipre Junior. Labda malengo yao kama sikosea ilikuwa ni kama ubingwa na vitu vingine, lakini Azam wao wanafeli wapi?
Kusajili ni jambo la kwanza. Sawa eh? Wachezaji kuclick kwenye timu, kutengeneza chemistry ni jambo la pili, lakini la tatu mwalimu kuwafanya ujue football team ni kakundi fulani ka watu ambapo wanatokea maeneo tofauti tofauti. Sasa kazi kubwa ya mwalimu ni kufanya kile kikundi cha watu kutokea maeneo tofauti tofauti iwe team, ndio changamoto. Kwa hiyo Azam walikuwa wamefanya transfer nzuri, wachezaji wazuri, lakini kuiconvert team, kuiconvert ile squad kuwa team ilikuwa ni changamoto kwa walimu ambao walitangulia, lakini nimemwona Akali kama kidogo alianza kuifanya timu imekuwa na chemistry nzuri, lakini pia changamoto ambao walikuwa nayo Azam kubwa ni upande wa goalkeeping. Ahmada umeona changamoto, Maseke pia amekuwa na challenge ndogo ndogo. Ile kijana Foba nilimwona pia ana changamoto. Nimeona amesajili golikipa mpya, labda anaweza kuja ku add kitu. Unajua mnapokuwa na kipa ambao wenyewe mnaamini bwana, sisi tuna ile nyanda pale nyuma, mnakuwa mnacheza mkiwa na imani kubwa, ila mkiwa mna makipa ambao wenyewe hamna hata imani nao, tafsiri yake mnakuwa mnacheza kwa hofu sana, mnaogopa mpira ukienda kwenye zoni yenu muda wote mnaruhusu bao. Kwa hiyo kuongezeka kwa ongezeko la kipa, nadhani mabosi wameona kama inawezekana timu ilikuwa inapata changamoto kwenye eneo hilo. Kwenye eneo la defense Azam wako superb, namuona Manyama ameanza kuadapt kucheza vizuri pale ndani. Ile Mark Ndoe pia anacheza vizuri. Ukija kwenye eneo la midfield, Kenneth Muguna kama deep lying playmaker anacheza vizuri. James Akaminko kwangu katika dirisha kubwa la usajili, ule ndio ulikuwa usajili wangu bora kabisa, anafanya vizuri. Lakini pia Kipre Junior ametoka kuwa mchezaji machachari, sasa hivi tumeanza kuona amekuwa na zao zuri la mwisho kwenye final third. Kwa hiyo Azam hawana timu mbaya kiasi cha kusema kwamba tuwazungumzie kwa mabaya. No, Azam wana squad nzuri, wanahitaji tu mwalimu wa kuunganisha ile timu na kuifanya iwe timu ya kushindana.
Ni kama ni mashabiki wa Barcelona kama sisi, ukiuliza timu inayotusumbua ni Sevilla miaka mingi. Lakini ukiachana na Sevilla na kutolea tu mfano katika ligi kuu ya soka ya NBC, tumwangalie Ihefu. Amemsajili Yakuba Sonye, ana Akpan, ana Nelson Okwa na kamchukua Rashidi Juma kutoka Ruvu Shooting. Unaweza ukaona Ihefu sasa wanaenda kutengeneza timu ya aina gani?
Ihefu wanamaliza juu ya Geita Gold.
Ihefu. Kwa nini
Kama wataendelea na hii form, wale wachezaji ambao wameenda kwa mkopo waka deliver au kwa Akpan, Yakubu Senye. Nikiangalia pia maingizo ambayo wako nayo Geita, changamoto ambayo wanaipitia. Yaani kama sio tu Geita, hata Namungo akijichanganya, Ihefu anaweza kumaliza juu ya Namungo na Geita. Maana yake anaweza kumaliza nafasi ya 5.
Ihefu?
Yes.
Na hivyo tu anatengeneza timu. Msimu ujao unaona uone Ihefu atakuja kugombana na hawa majanti.
Kugombana na majanti ni jambo jingine. Yaani majanti mara nyingi wako kwa ajili ya ku destroy. Yaani mchezaji ambaye atafanya vizuri pale, ambaye ataonekana atakuja kuwa mwiba. It's obvious atakuja Kariakoo. Yaani hivi vilabu vya Kariakoo haviwezi kuachia mchezaji mzuri kule afu wao wana misuli ya hela. Samuel Onditi simuoni kama atacheza Ihefu msimu ujao. Samuel Onditi simuoni kama atacheza Ihefu next season.
Onditi.
Namuona mjini. Kama sio kurejea Azam, basi kwenye vilabu vyetu vikubwa.
Sawa, swali la mwisho, Khalid, kwa ujumla unaionaje ligi yetu sasa? Nadhani imebaki mechi 10 kwa ligi kuisha kuanzia mwanzo, kwa sababu kama sikosei, George Mpole msimu uliopita alimaliza kwa magoli mabao 17 kwa 16 dhidi ya Fiston Mayele, lakini mpaka sasa hivi Fiston na mabao 15 na bado ana mechi karibia 10 au 9 mkononi.
Yes.
Unaionaje?
Kwanza tuanzie kwenye ligi. Timu yote ambayo itamaliza na alama nyingi zaidi ya Yanga ndio itakuwa bingwa.
Unamaanisha ni ngoja ngoja. Timu yote itakayomaliza zaidi ya Yanga.
Timu yote ambayo itamaliza na alama nyingi zaidi ya Yanga ndio atakuwa mabingwa.
Kwa hiyo inabidi timu imtoe mwananchi pale alipo.
Of course. Ndio maana yangu Yanga the most favorite. Yanga ndio wana nafasi kubwa ya kushinda ubingwa, alafu Simba wana nafasi nyuma ya Yanga. Yaani ukitoa Yanga watu wengine ambao wana nafasi ya kushinda ubingwa ni Simba. Ili wawe mabingwa hakikisha wana alama nyingi zaidi ya Yanga. Yanga anahitaji alama 78 tu awe bingwa. Alama 70 na sasa hivi ana alama ngapi? 56, si ndio? Kwa hiyo utaona hapo kupiga mahesabu ni kama tofauti ya pointi 24 tu. Yanga akipata pointi 24 anakuwa bingwa. Lakini pia alama 24 zitakuwa ni constant kama Simba atashinda michezo yake yote. Kama ikitokea Simba na Yanga wenyewe wamecheza, Yanga akamfunga Simba, gap ya alama inapungua inakuwa labda 21. Labda Simba akadraw mchezo mwingine, gap inapungua. Unashangaa bado michezo 6, labda Yanga anahitaji michezo miwili atangaze ubingwa. Kwa hiyo ya mtu ambaye atamaliza na alama nyingi kuliko Yanga ndo atakuwa bingwa. Lakini top 4 yangu Yanga namuona kama nafasi ya kwanza atamaliza, Simba ya pili, Singida Big Stars nafasi ya tatu. Alafu Azam nafasi ya 4, nafasi ya 5 kwangu nawapa Ihefu.
Sawa.
Alafu ya 6 Namungo. Kwenye timu ambazo naziona kwenye kushuka daraja, Ruvu Shooting.
Ai, Barcelona ya Bongo.
Yes. Kama hakutokuwa na mabadiliko yote ya kiufundi, naona waitafute nafasi yao championship.
Sawa, tuongelee swala lilokuambia kwamba Fiston ana mabao ya 15.
Na ufungaji. Namuona anakwenda kuvunja rekodi ya Meddie Kagere ya mabao 23.
Fiston.
Yes. Michezo 9 imesalia, sasa hivi na mabao 15. Anahitaji mabao 8 tu kufikia rekodi ya Meddie Kagere mabao 23. Mabao mangapi? 8 kwenye michezo 9. Akipata hat-trick labda nyingine moja. Afu akapata michezo mingine akafunga mabao 23 possible. Kwangu namuona bado Mayele ana nafasi kubwa ya kuwa top scorer kwa sababu pia fixture Yanga wanacheza mechi nyingi sana kwa Mkapa.
Moses Phiri.
Injury imemkosi. Labda angekuwa anashindana hizi mechi ambazo hajacheza angekuwa anafunga. Labda sasa hivi angekuwa na mabao labda 14 au 10 na ngapi, lakini injury imemwangusha. Kwa hiyo injury ya Phil imekuwa faida kwa nani? Kwa Fiston Mayele.
Khalid, nikushukuru sana.
Okay, nashukuru sana.
Asante. Haya.
Namaliza hivyo, naitwa Furaha Mimosa, nilikuwa na Khalid Chukuchuku, huyu ni mchambuzi kutoka Wasafi TV. Asante. Na mimi naitwa Furaha Mimosa, tunapewa nguvu na JR Mtita Unisex Saloon. Wanapatikana maeneo ya Buguruni mkabala na makaburi ya Buguruni. Pia wanapatikana Tandika Sudani, tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali, tunapatikana Kigamboni. Tuna chimbo letu jipo pale maeneo ya Furushangwe. Pia tunapatikana Mali Asili Mikwambe. Clean wembe bora kwa ajili ya usafi wa mwili wako, watafute Clean Chef pamoja na TOK General Supply wanatugea nguvu. Hawa ni wauzaji wa vyombo vya ndani, wanapatikana kule maeneo ya Chanika, au wapigie kwa namba za simu hapo zitakavyopita mbele yako. Asante, tukutane tena wakati mwingine.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.